Ni aje man?
Kabisa.
Cheers kama kawaida man.
Yes, subscribers.
Awo.
Ndio hiyo.
Leo hadi najiosha bwana.
Unajikamua.
Otherwise uko fiti man.
Uko fiti bana.
Imekuwa muda man since tufanye ile ya mwisho.
Imekuwa muda, imekuwa muda.
Tumekawia kidogo lakini hatutarudia hiyo makosa tena.
Tumerudi, tumerudi sasa.
Otherwise uko fiti?
Tuko sawa kabisa.
Aha, nini what's happening, what's popping man?
Mambo iko sawa.
Aha.
Tunazidi kufurahia.
Yeah.
Kijana anaitwa nani huyo? Hao alikuwa anaitwa Silas Gang.
Oh, wale Sailors Gang, yeah, kijana mmoja alikuwa anaitwa the leader gang, leader wa gang.
Anaitwa
Anaitwa
Miracle Baby.
Aha, Miracle Baby hajakuwa akifeel fiti for some times.
Eh, amekuwa na ugonjwa I thought, sijui ilisemekana ni ugonjwa gani, lakini amefanyiwa matibabu, alafu pale unaona watu wamemsupport ku raise bill.
Mhm. Yeah, juu I think imemcost sana juu amefanyikana na operation ya mara kadhaa.
Amemcost like almost 4 million, yeah, kwa sababu ameenda like three operations, watu wakamchangia pale online,
Zimepanda na kuna watu wamejitolea wakamsaidia. Aha. Mara ya kwanza ni ule jamaa anaitwa Karango alijitokeza akampa hiyo support manzee, big up kwake.
yeah. Alafu pia big up, alafu pia naye Eric Omondi akakam through pale.
Then Eric Omondi akajitokeza pale aka come through na finally leo the Doyen
Finally leo sasa ndio mambo imetoka juu sasa. Unajua sasa venye Eric Omondi alienda pale alichangisha na at least wakasettle ile bill.
kule kwa Ehe. Yeah, yeah, lakini bado
Lakini bado unajua sasa jamaa hajapona.
okay,
Sasa naye His Excellency William Ruto sasa ndio amecome through akatuma kikosi pale Jaguar, KRG, na
the president mwenyewe the Doyen eh? Aha, wasanii yani KRG akina Wisdom.
akamsupport pale Miracle Baby na 300,000 na akachukuliwa kwa matibabu zaidi akapelekwa Kenyatta Hospital.
Ah, hizo ziko fiti manze. Let's hope kijana wetu manze atapona man.
So tunazidi kumwombea Miracle Baby at least akam back kwa industry mazee.
Big up manze, tumuombee manze. Yeah. Yeah, back to our story kama kawaida, si unaelewa ma confession kama kawaida.
Yeah, back to a story kama kawa ma confessions zinakame ilete nyumbani.
Yeah. Acha niangalia leo. Sorry. So, hapa kuna story, acha nikuelezee, acha nikusomee venye iko hapa hivi.
Unasemaje?
Inasema, I always fall asleep during church services. Aha. This has led me to stop going to church, and in turn, it has led to chaos between my wife and I. Umeishikanisha?
Nishaipata.
Huyu ni jamaa.
Kuna vurugu pale nyumbani.
Watu wanapigana mala akina sweetheart fulani pale wamekosana.
Kwa nini uendi kanisani?
Wanakosana juu ni kama wife ni kama wamekuwa wakienda pamoja, lakini saa huyu jamaa pastor akiwa pale kawaida, praise the Lord nini jamaa nini nini, wakiendelea pale service yashaanza tu
Siku zote mimi nakuacha umelala. Kwanza ikifika pale ni kusoma neno. Usingizi sijui inatokanga wapi.
ndo huwa inatoka wakati na hiyo ndo the most important part, wakati wa neno ndo sasa uelewe sasa hapo ndo
Unajua pia mimi sasa hapo sasa hapo setani, na unajua setani ni kama anatembeleanga wanaume sana sana. Yaani wakati tu neno inasomwa, wakati tu mwenye anaongoza anasema sasa wacha tumkaribishe pasta akuje tusomee maneno ya ai, cha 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 ya.
wanaume sasa ya.
Hapo sasa usingizi sasa unaanzaga kuona pasta wawili, unajistukia sasa hata mpaka unasikia wamama wanaanza kukusengenya.
Mwanaume una struggle ehe sana unaona ule kwa kona ule saa ndo hiyo saa hiyo ndo imepata jamaa yetu.
Kole araire kirabu. Sasa hiyo ndio imeleta jamaa wetu hapa amechemuka.
So hiyo imefanya wameanza kukosana na wife.
Okay, jamaa wamekuwa wakienda church na amekuwa vizuri sana.
Yeah, wamekuwa wakienda vizuri tu yeah. Na hata na family iko fiti pia, lakini imefika pahali usingizi, lakini usingizi nayo ni nani?
Lakini jamaa, yani jamaa kila jamaa anataka kwenda church. Lakini usingizi akifika pale inamuaffect baya.
Naambia bro, tulia. Ah.
Mpaka akaamua a
Saa inaleta shida hadi anasema hadi anaileta huku anashangaa saa atadeal nayo aje manze.
mimi sitakuwa naenda church tena.
Na saa unajua venye ameacha imeleta conflict sasa.
Sasa wife na yeye anamwambia itakuwaje, labda hata huyu wife ni labda ni pale ni wale wa ma church leaders, alafu sasa kila siku anaulizwa kwani leo baba na wale mother anaitwa nani ya Charity, Mother Union, Mother Teresa.
Labda ni wale ma church leader wa pale pale wale huwa wanakujanga sijui wanaitangwa aje. Wale wa sijui nini Mothers Union.
Oh, sasa Labda huyu mama huyu ni mmoja wao sasa.
Uta Ehe. Yeah, manze.
Na unajua sasa kila time unaulizwa pale, pastor anakuuliza kwani umeacha nani, mmeo ako wapi baba?
Umeucha mume wako wapi? Sawa.
Tumekuona leo na watoto, kwani uliacha wapi mzee?
Sasa naye anapeleka war home.
Anaenda nyumbani anamwambia sasa mimi hii maswali nitajibu mpaka siku gani?
Wewe baba nani? Mbona wewe sitaki nini nini? Karibu wapigane. Sasa unaona inaleta conflict. So hapa ndo saa jamaa anashindwa.
Itakuwaje?
Kutaendaje? Juu saa ataacha familia kweli juu ya hiyo?
Haiwezi.
Atafanyaje? Juu sasa kuacha familia si solution. Si ndio hiyo umerule out, eh?
Hiyo haiwezi acha.
So mambo si kuacha familia hapa. Hiyo like hata asifikirie. Asifikirie like kusema basi nyinyi ishini kwa church na pastor wenu.
Na
Mimi wacha niende nianze life yangu basi.
sasa na ujue sasa hawezi change church. Juu hata akienda ile church ingine bado atalala tu.
Ah, si atalala tu. Sasa hapa issue ni usingizi.
Na wife hapa ameleta noma.
Ameleta noma, ni either waanze kuenda church ama sijui nini.
Unajua kwanza hakuna kitu baya kama kulala kwa church. Unajua sasa watu wote, unajua sasa, unajua pastor sasa amemaliza.
Wana aha.
Anasema sasa ningeomba tusimame kila mtu, tusimame at least tuimbe wimbo moja. Wewe uko tu pale za pombe. Rara. Yaani hata hujui uko wapi.
So sasa unajua shida hapa kau wife wa huyu jamaa, the problem ni I think labda ni pressure ya kwa church penye tumesema ameenda pale pastor wake ama bishop wake anaanza kumuuliza maswali, unaona?
Sasa labda anaulizwa maswali na pia fellow women hapo wanamuuliza maswali kwani
Yeah. Na tena labda anaona tena wanawake wale wengine wamekuja na mabwana zao, labda wao wanaweza kuvumilia na hawalali, unaona? Sasa yeye anaanza kujicompare na sasa anaona hata yeye so mbona hata yeye asikue tu kama wengine.
Anauliza kwani mbona wangu alale? Mbona asikuje church? Na unajua pia yeye anataka kama kuna ka outfit ka best Sunday, hiyo Sunday wanatokezea na mume wake.
Hata yeye anaonekana. Sasa unaona?
Na sasa huyu hataki kwenda church.
So mzee hataki manzee. Hii story juu sasa si ni aibu already unalala pale.
Ama fanyaje? Unajua kuna tule tudawa unaweza kumaliza usingizi. Kuna dawa inakuanga si akuwa na meza hiyo basi akienda church.
Kunazo madrugs. Lakini sasa already unaenda kwa Mungu tena ushaanza kujiweka. Ni kumaanisha hata uwezani. Unaona? The thing ni huu mwanamke kitu iko ni si wife ni mtu church goer sana na anaendaga kwa church, eh?
Ama waache church. Hiyo ukiona venye anampressure, huyu ni mtu wa kanisa pale mbele.
Lazima yeye ni mama kanisa. In short, hata wanaitangwa mama kanisa.
Mama kanisa pale.
Sasa unaona?
Yaani
The thing ni huyu mama aache na pressure hizi vitu ati juu ameona mama Jerry amekuja na bwana yake, ati sijui mama Njoroge amekuja na bwana yake, then ati kitenge, ati yangu ita hizi ni pressure huwa ziko kwa za society pia na ni unnecessary.
hiyo ndio issue. Wako na kitenge, pia mimi tulishona kitenge inafanana, kwani tutakuwa tunaonekana lini? Hizo ni pressure.
Mi hushangaa sana by the way juu ati wewe unafanya kitu lazima uinclude mtu mwingine.
Na unajua sasa pia tena, labda tena huyu mzee the whole week amekuwa busy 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 day out day in.
Man, then asubuhi umemwamsha ati oh, tuende oga, tuende church.
Then asubuhi ndio huyu sasa. Sasa hiyo Sunday ndio siku ya kurelax at least ako yani ana relax mind.
Eh, atulie mind yake iwe fresh.
So pale kwa church unajua akili itamuonyesha umerelax sasa, unaweza lala.
Eh, yeye anaenda pale kurelax pia.
Juu umekuwa busy. Sasa yeye akikaa tu pale kwa church.
Sa,
By the way pia mi inanihappenianga sana.
the thing ni hizi ni mapressure za kwa church.
Nikifika tu kwa church
Si vibaya kuenda church by the way, si ndio?
si mbaya, si mbaya.
Lakini hii mambo ya kushinda ati juu wewe unaenda, unataka mwingine aende.
Wenda tu, usipate wokovu wako, tembea roho.
Si wanasemanga iko kwa ngoro. So the thing ni so na kama instead ya kuquit church, unaona huyu wife wa huyu jamaa, instead ya waache church ati wote, aende aongee nao watu wanampatia labda pressure ama nini, kama wanashinda wakimuuliza mambo ya ako wapi mume wako, anakuja, mbona hajakuja leo?
Sasa mzee akilala wacha alale. Hiyo Sunday ingine akisikia ataenda wacha aende. Ama
Anawaambia tumpatie time, wakati wake utafika na ataanza Na wakiendelea kumforce anaweza change church.
utakuja tu, Mungu atamguza tu. Anajipea.
Church unaweza change, si zote ni za Mungu.
Lakini labda ina depend sasa. Unajua pale kwa church pia kuna venye huwa analipalipa pale.
Ama wamepandwa gethege gethege pia oh.
Kuna pale kwa sadaka hapo naelewa vizuri. Kuna wale sasa wako pale mbele kabisa. Sijui lakini nafikiria hivyo.
Ehe, yeah, akawa
Na sasa tukitoa sadaka kuna wale wanaendanga bucket pale kwa inaitwa pale kwa treasury pale.
kuna wale wako wale ndo hata ucount nini ndo wanajua, ndo hiyo.
Kuna mwenye shika 500, mwingine shika 1000 yako 2.
Aha, aha, labda wewe mshahara imepungua.
Sasa mama anaona hii pesa itanipotea hapa.
Ah, man, church business. Even though yes, wanasemanga wako church anakula kwa church, sawa.
Sisemi iko hivyo, sisemi iko hivyo, lakini inakuanga hivyo, lakini tunaiangalia pia hivyo, lakini
Lakini huwa kuna tunaweza angalia in that angle pia. Probably sasa pale anaona zile za
haizi change church.
Haizi change juu kuna tu benefits tunaweza potea labda.
So ile kitu tu imebaki hapa ni kumsukuma mume wangu pia kuja kwa church anijoin.
Akujoin. Na hiyo saa inaleta war pia.
Na sasa nyumbani sasa inaleta shida. Kwa sababu mzee anashindwa, yes, nimeamka nimeoga vizuri nimeenda church. Alafu pale ile kitu muhimu tukija kufidua pale na neno, mimi nishalala.
Lakini itafika ni yeah, ishaanza nini?
Watu wengine wanaambiwa amkeni tuimbe, mimi niko tu zangu pale.
Wewe ndo wa mwisho.
Kwa wetagwo mufomu umelala.
Wanasimama wakati
Wanasimama.
wewe unaona wamesimama, ukisimama wanaketi.
Wanaketi.
Usha
Kwanza usaienda church ya Catholic.
Catholic wakati uko ati sijui nini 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 nini.
Unaona watu wakifanya hivi
Wewe wako hivi, wewe uko zile wako, wewe unaamka.
wamepiga tena magoti. Wewe unaamka, wanafanya hii ya msalaba, wewe unaambia watu hawana akili.
Wanafanya wewe uko zile.
Catholic bwana.
Hata mimi niliendanga mara ya mwisho ya kwanza na ya mwisho Catholic. Sikumbuki miaka ngapi.
Yaani unaona, yes, mumekaa tu vizuri, hata huko unafikiria mnaweza simama tena, unaona watu wote wamesimama.
Hey, Catholic mazee, yenyewe mko na protocol fulani nzuri, lakini kwa mgeni we.
Wewe unaamka kuwa mwisho. Nzuri, lakini kwa mgeni inamkalia. Before usome hiyo maneno, utakuwa umeteseka.
Man, so kitu iko ni huyu madam asijipatie pressure, si ndio?
So aache tu na pressure. Kama wewe ni church goer, wewe una feel tu uko tu church na hakuna mtu anaweza kutoa church.
Na we enda tu vizuri.
Wacha na wenye waendi. Kila mtu kuna time yake.
Ataitwa hata Paul.
Ataitwa.
Unakumbuka Paul ule kwa Biblia? Ule alikuwa anaenda kupersecute watu.
Namkumbuka vizuri. Yeah.
Si hakuwa anataka kuenda mambo ya ati kupreach hiyo Ukristo. Ni time yake ilifika.
Hata wenye walikuwa pale kwa nini? Kwa ziwa wakitaka samaki pale.
Si wao walisema wanataka kuenda church.
Si ati wao si hata walikuwa wanauliza Yesu, tutaacha samaki, tutaacha boat, tukufuate.
Ah, good. Tutaacha hii hustle yetu. Twende. Ai. Aje wewe.
Sisi hao tutagain aje sisi? Aje.
Wakaambiwa mtakuwa mkifish watu sasa.
Utakuwa sasa ni aje, aje.
Wakashangaa, ai, huyu jamaa anatuambia nini?
Lazima tutakuwa tunatega watu aje.
So by the so time ukuja, si ndio?
So hii ni kila mtu.
Hakunanga kuforce.
Unajua unaweza kuja hapa nikupate Sunday, mimi ni mang'ara zangu suti. Nikupate tu hapa una watch game ama una watch nini hapa Sunday, nikwambie oga twende church.
Imagine.
Na ukubali tu, lakini kwa roho yako yani wewe hutaki, ni mimi nakuforce.
Sikuwa nataka. Ni juu nakuja juu yako.
Sasa hata nikikuja church juu akili yangu haiko huko, nitalala.
Ah, itakuja utalala tu huko, utaanza kuota already uko pahali kwingine.
So mtu kama anataka kwenda church kwa roho, enda.
Time hujipa. Time hujipa. Kani hiyo church anakuja na pressure za church tuache by the Speaking of the church, eh?
Tuache. Kwa sababu siku hizi hata watu wengine wanaenda church kuangalia nani alikuwa amevaa aje, nani, yani mshenee iko tu huko kwa church tu.
Aha.
Yani ukitaka kujua maneno ya mtu fulani, tutapatana Sunday.
Isha karibu igeuke.
Sasa huko ndio maneno inachemuka kabisa.
Ndo 411 ama 9.
Sasa church ikiisha, unapata pale kuna kamkutano, hapa kuna kamkutano.
Aha. Kengine pale, kengine pale.
Sasa ile mchene inakaangwa hapo.
Ah, so hatuwezi fanana.
Sasa labda hata huyu mzee ameangalia hii maneno akaona nonsense. Wacha nikuwe tu wacha nikuwe natulia tu kijani.
Wacha mi nitulie kejani. Wacha ni So speaking of the church, unaona, vile tumeona huu madam, kitu tunaweza conclude ni ati ni pressure anapewa. Na speaking of the church, ndo nimekuwa tukisema hii pressure ya ati juu unaona watu fulani wanafanyiwa kitu fulani kwa church na unataka pia ufanyiwe hii kitu fulani kwa church.
Ni pressure. Unaanza kufuata.
The same way unaonanga ati juu dem huwa anaenda church, ama chali anaendanga church.
Yeah.
Anataka tu ati aoe in quotes, ati aoe mtu anaendanga kwa church ama mtu ameokoka.
Mshirika mwenzake ama mtu yani, na sioni kama ini.
Ati juu mimi nimeokoka lazima nioe mtu ameokoka.
Aha. So unaacha dem sawa ati juu ako na haendi church ama asemagi nimeokoka,
Dem mzuri tu pahali juu haja ama hasemangi nimeokoka, hatumii hiyo term ya nimeokoka. Kwa unaona, unamwacha juu una consider mwenye amesema mimi nimeokoka, then unasahau pia huyu huwa ni mtu.
unamwacha tu, unamuignore. Na ujui pia kama imetoka kwa roho hiyo nimeokoka.
Si ndio hiyo, si haujasoma.
Si hata mimi naweza kuja sasa nikwambie tupatane tu, nikuje nikutembelee nikwambie in fact mimi nimeokoka.
Hata mimi naweza kuja. In fact siku hizi ni nini?
Niko hadi na Bible, lakini hata uniambie nifungue verse fulani.
Lakini kuna kenye unataka. Hata unaweza kuwa unajua, lakini we roho haiko huko.
Ya, haiko.
Si lazima ama jana yako haiko penye jana yako.
Yaani kwa giza kuna mambo ingine nafanya.
Lakini saa mtu anataka mtu like wanataka tu at like bird of the same feathers even if they fly together, wanasahau kuna yenye huwa inaweza baki nyuma na igongwe na mtu.
Yeah, naigongwa na mawe.
Yeah, si unaona?
Yeah.
Hata kama zina fly together like that, kuna ikibaki pale nyuma ndo ina
Kuna yenye inaweza baki tu kidogo tu mawe.
the same.
Lakini sasa mi naonelea ni hivyo tu, kama mimi nataka kwa roho, wacha nijipeleke tu, wacha nijitolee.
So, Yeah. Ujitolee yani. Si kufosiwa.
Kwa sababu unajua ukienda pale uko too sober minded. Yaani hakuna kitu ingine inakuvutia huko nje ati oh kazi kesho nini, oh ni.
Akili imechoka, yani akili uende tu ikiwa fresh. Na fresh wewe ndo uta refresh akili yako. Yaani ujiambie mimi naenda church. Na tunafaa tuingie saa 4 tutoke saa 9. Unaona?
Yeah.
Sasa utakuwa umetayarisha mind yako, yani akili, yani uko sawa, umereset.
Mind yako iko umereset.
Unajua saa 6 tunafanyanga hivi na hivi. Saa 7 tu saa 8 pastor hapo ndo anasimama anapeana neno.
Neno.
So yani utakuwa ready.
By the way, na hata utajua wakati utaenda hiyo service iko fiti na
Na ujue as long as umeprepare akili yako kwanza, pale mbele kuna mto, ukifika hapo utakuwa ready kuvuka mto.
yeah, hiyo mto.
Lakini sasa wewe umeamshwa tu, unajua tuende church, huu nini, hata ulikuwa umepanga nitaenda kufanya nini.
Like from there hata akili haija cool manze.
Hata ukifika tu pale kwa church unaanza tu kulala.
So ni pressure kama kawaida za church.
Ni pressure tu, ni pressure tu.
Watu waache kupatiana.
So ni nzuri, lakini saa zingine wacha roho tu initembeze, wacha roho tu initembeze, eh?
Church ni nzuri tunajua, si ndio? Lakini ma pressure manze, hakunanga pressure ati yeye mwenyewe itakuja tu. Hakuna mtu ufosiwa mambo ati whether kitu ni nzuri ama nini.
Yeah, kwa sababu kila mtu na time yake, au sio?
Yeah.
Yeah, lakini
Na ujipa tu na ikikuja ni automatic. Penye tumesema Paul, si ndiye hata huwa ni ndo ule mkubwa sana anatambuliwa, eh? Apostle Paul.
wale watu wa kushusha nyavu waliuliza Yesu, sisi tunaacha samaki mto tukufuate wewe, tutasaidika vipi?
Wale wanyavu pia. So time ilijipa. Lakini si kuforce manze. Yeah. Kwa hivyo mambo ya church iko fiti na tusiforce watu mkawa mtu hahitaji kuenda church, asiforciwe kuenda church, si ndio?
Ona. Yeah.
Time yake itajipa na ataanza kuenda, si ndio?
Mtu kuna venye tu ataguzwa tu.
Na church wanasemanga ati ni ngoro.
Ngoro ya mundu, mane ngoro.
Unaona? Ni ngoro.
Lakini hiyo ni yetu sisi wenyewe.
Church si building. Hiyo ndo ukweli kwa Bible by the way. Huanga si building.
Ni hata church si Bible ama nini.
Church sai tukigather wawili tuanze kuongea mambo ya Mungu, hiyo ndo church.
Hiyo ndio church. Sasa hii sasa venye sisi tunaongea hapa, hii ni church sasa.
Church huanga si kibuilding. Sasa hii, yes, sai venye tunaongea sai ni church.
Hata hatulali by the way, hatulali.
Ni venye sadaka tutachukua baadaye, lakini hii ni church.
Oh, watatuma.
Watatuma. Anyway, next time manze, wacha tu.
Next time manze. Lakini hiyo ni opinion yetu kama kawa.
Yeah. So kama kawaida manze, wacha tuone yako na then we like.
Kama uko na yako.
Au sio?
Ndio hivyo.
Shukran manze.
Kama kawa, subscribers pamoja.
Yes sir, cheers. Au.